Waimbaji. Kwa upande wako una vitu vingi sana unafanya. Unawezaje kuto kuchanganya au kuto kuishia njiani kwenye kile ambacho unakuwa umekianzisha?
Okay. Nilitarajia sana hilo swali. Nilijua sehemu yoyote ambayo ninapofika kuna station moja nilifika wakaniambia, Mr. Vision, siku ya kufa ndio kichwa chako kitapopumzika. Kwa sababu una mambo mengi sana. Nirudi katika swali lako, ninapoanzisha jambo nakuwa nateua uongozi ambao utakayetawala ile sehemu. Mfano, katika kundi langu la maigizo kuna mwenyekiti, katibu na mweka hazina ambao hata kama nisipokuwepo, na mwalimu pia, hata nisipokuwepo shughuli inaendelea. Na kwa mfano kama sasa hivi nimezalisha maproducer wengi katika kikundi changu na sasa hivi wako location na wanashoot film. Sawa? Pale shughuli inafanyaje? Inaendelea. Huku nako nimemchagua mwalimu huyu. Huyu ndio kiongozi. Mwalimu asipokuwepo Edi yupo. Sawa? Ambao anawaongoza wenzake. Kwa hiyo taarifa zangu zote nampatia Edi. Sawa? Kesho tutakuwa na 1 2 3 na 5. Kesho tutakuwa na mgeni. Taarifa zangu zote nampa huyu, atawapatia wenzake na mwalimu. Umeelewa? Kwa hiyo ni management tu. Hakuna shughuli ambayo kwangu inanishinda. Yes.
Kwa hiyo vyote una maintain.
Na maintain. Umeelewa? Imekuwa kama baba wa taifa vile.
Sasa yupo kiongozi hapa Edward Samuel. Huyu ni kiongozi ambaye anadili na wenzake na ni moja kati ya vijana.